Biashara sana, kwa sababu utajiri mimi nilikuwa naupenda, na utajiri ni mzuri, mtu asikwambie. Kwa hivyo nikafanya kazi, nikafungua hoteli mbili Singida, Arafati hoteli, nikanunua na hoteli ya Mwarabu moja, Huduma Hoteli, tukaendelea nayo. Ikaja biashara ingine tena ikaletwa na Mwalimu tukiwa huru, ya utaifishaji wa mali, ikaitwa uhujumu uchumi. Kwa kijana mdogo, nimeanza kutafuta ile kijana mdogo, nikamwambia ni mtu aliyokuwa na upenda utajiri, na upenda mpaka leo, na upenda mpaka leo. Tukakamatwa kamatwa, tukakamatwa kamatwa, tukawekwa ndani. Baada ya kuwekwa ndani, nilikuwa na umri mdogo. Wenzangu wengine wenye magonjwa ya wajinga duniani haya ya BP, mnaita BP nyinyi, pressure, wakawa wanakufa bila hata kuhukumiwa au bila kuhojiwa. Baada ya kuona mali zimechukuliwa, mimi walichukua vitu vyote vya hoteli yangu, lakini mimi nikabaki. Sikuweza kupata tatizo la nini, shida ya kufa kwa ugonjwa huu wa wajinga duniani. Mimi nauita ugonjwa wa wajinga duniani kwa sababu ulikuja kunipata alafu ukateketea moja kwa moja. Hali ile ikawa imenitokea hivyo. Nikaja nikahojiwa na Jaji Mwaikasu wa Mbeya, wewe mbona umekamatwa uhujumu na hawa watu? Wana umri mkubwa, wewe umri mdogo peke yako, ulikuwa unafanya nini? Nikamwambia, Mheshimiwa Jaji, mimi nilikuwa na upendo utajiri toka udogo. Nilipokuwa mdogo tu niliweza kuweka kuku zaidi ya shilingi kuku 200 300 ndani ya zizi la marehemu mzee wangu. Na vimbuzi hivi nilianza kuvifuga nikiwa bado mdogo ili nipate utajiri. Nilipomaliza shule ndio nikapata uhuru umeshakuja, tunaruhusiwa kwenda mkoa wowote, nchi yoyote kufanya biashara. Tanzania yote nimezunguka kwa kufanya biashara za aina mbalimbali. Ndio maana nimefikia hapa. Akaniangalia, akaniuliza, ukiachiwa utakwenda kufanyaje? Nitakwenda kupumzika, baadaye nifanye biashara, kwa sababu ndio maradhi nilionayo na ndio mapenzi nilionayo. Akaniachia huru. Akaniambia, ulikuwa na nia yote ovu kwenye nchi hii? Nikamwambia sikuwa na nia nchi hii na nia ovu. Nilikuwa nataka kushinda, niwe katika ushindani wa matajiri wakubwa. Akaniachia huru. Akaniachia huru. Nikakaa nikapigwa bumbuazi muda kama mwaka. Baadaye nikaanza kufanya biashara. Utaratibu ukawa umerekebishwa. Nafanya biashara na mpaka leo nafanya biashara. Wenzangu wengi wakawa wamepoteza maisha. Kaja nikatibiwa ugonjwa, nikapata somo kwa sababu nilikuwa nashtuka shtuka. Nikapata somo la mwezi mmoja, tukalipa hela katika kusomeshwa na dokta huyo alikuwa Mwisraeli. Tukapona tuliokuwa na matatizo hayo. Kwa hivyo nikagundua kuwa ugonjwa wa pressure au nyinyi mnaita BP ni ugonjwa wa mtu yeyote mjinga duniani, kwa sababu kitu chochote kinaweza kupotea ukatengeneza kingine kikubwa zaidi. Ndio maana kuna watu wagunduzi, kuna watu waligundua majembe ya mkono ambaye sasa hivi hayana tija, na chifu wetu Abrahamani waliyaleta na Nyerere akaja kuendelea nayo. Mwingine akagundua trekta ambayo itamfanyia kazi muda wa mwezi mmoja akala Miaka 10.
Ulinigusia ile hadithi ya mwalimu alikulani kidogo, ilikuwa ni ishu ya sukari ama ilikuwa ishu ya nini?
Kwa kweli kuna biashara zilikuwa nyingi. Mwalimu alikuwa ni mtu wa ajabu kidogo. Mwalimu alikuwa hapendi mtu anayemnyonya mwenzake kwa bei ambazo unazitaka wewe ambazo tunazo kwa sasa, kwa sababu biashara zake zilikuwa zinapangwa bei. Kwa hivyo ukiuza ghali unaambiwa wewe ni mnyonyaji, wewe ni kupe unawanyonya wenzako, unatakiwa upate kidogo na wao waendelee kusurvive, kwa sababu alitaka watu waende pamoja. Ilikuja kushindikana tu kwa sababu akili hizi tunazozitumia, kuna mwingine yuko duniani anatumia akili kidogo anayo, kuna mwingine anabweteka, kuna mwingine mvivu wa kufikiri na mvivu wa kazi. Ndio maana unakuja kuona kuna mwingine anapanda daraja la maisha haraka kwa sababu anafanya kazi na anafikiri na anagundua mambo. Unanielewa mpaka hapo? Kuna wengine wanavuta hewa ya Mungu mpaka siku ya mwisho, hana kazi yoyote, yeye kazi yake kuzurura tu, naye yupo. Maana unapovuta hewa ya Mungu lazima ufanye jambo la dunia aliyokupa, sala na jambo lingine la akiba ya maisha yako, na ufurahi na dunia. Kuna wengine hawafurahi dunia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uvivu wao. Fanya kazi ya kulalamika tu. Fanya kazi ya kulalamika. Unatafuta haki kwa uvivu wako. Umepewa afya ufanye kazi, lakini mnakuta mtu anatafuta haki wakati yeye nyumbani kwake, kama serikali ingekuwa makini, ilitakiwa ifike nyumbani kwake ahesabike ana debe 30 kwa dunia ya sasa, achukuliwe apelekwe magereza akatumikie huko, ili hao waendelee kupewa tasafu wengine. Maanake ukipigia debe 30 kwa mtu anayelalamika anatafuta haki, siku zetu za kibiashara na za kimavuno huwa tunaita siku 486. Mavuno hadi mavuno, mtu ana debe 30, ameoa mke, anamlisha unga na unga, wengine koroga tu tuweke chumvi tule. Sasa wale watu wanayodai haki wa design ile, wao ndio wa kwanza kudhibitiwa na serikali. Lakini sasa serikali hii yenye uhuru mpana inawapiga elimu ili waweze kupanuka kiuchumi. Lakini kama inataka kutibu tatizo la mara moja, we huwezi kuona mwanamke na watoto wane, we wa sita, mna debe 30 ambayo kilo 600, ukigawanya watu wanakula kilo 1.25. Alafu unasema haki hakuna, ardhi tunayo. Kuna watu wengine ardhi hawana, nchi zimeshakatwa block. Zimekatwa block. Wanayelima ni watu matajiri, hawa maskini wanateseka kivyao. Kwa hivyo Mwalimu kwa kukumbukwa kwa namna alivyoiweka hii nchi, pamoja na mimi nilipata matatizo. Maanake unapokuwa kwenye jamii lazima utapata matatizo. Unaweza kupata matatizo aidha ya kuchukiwa na jirani yako akawa na madaraka akakupeleka sehemu mbaya, au kushingiziwa na majirani zako lolote lile. Haya ni mapito ya dunia. Mwalimu Nyerere hakupenda kuwa rais, labda nikuambie hivyo. Wakati anazaliwa, mimi sikujua kama atakuja kufanya biashara. Na Mwalimu Nyerere kwa akili yangu alipozaliwa hakupenda kuja kuwa rais wa Tanzania, hakutaka, hakujua kama atakuwa rais wa Tanzania. Ni mchemko tu wa Mungu ulimchemsha akili yake ikaelekea huko, akadai uhuru, tukaupata huu Katika nchi zilizokuwa na maisha bora, Tanzania ni namba 3. Ukiichukua Uswizi unakwenda Dubai, ambaye ilikutana na mtu ambaye alitaka iwe bora, naye alichemshwa na Mungu kwa namna yake. Unakuja namba 3 ni Tanzania. Mimi nchi za Kiafrika zote nimezizunguka hizi. Anapaswa kukumbukwa. Na kama dunia ingelijua kuwa huyu ni mtu muhimu, ingeliweza kuja kusoma hapa, nchi zao zisipigane kama hivi sasa. Haya, akatengeneza utaratibu mzuri wa watu kuachiana madaraka kidemokrasia. Yeye kwa kwanza kung'atuka. Akasema nimeng'atuka. Watu hatukuamini. Urais ni kitu kizuri. Urais ni kitu kizuri. Kama vile mimi uchifu ni mzuri na utamani, lakini kwa sababu ya yamini, mpaka kwa sababu ya yamini zilizoliwa mbili, walikula yamini ya ng'ombe na Wasandawe, wakaja Waarabu nao wakawalisha yamini ya kuwa waaminifu, waaminiane. Kwa hivyo mimi hata ningeutamani uchifu, naogopa ile laana, lakini siwezi kuutamani. Nasema ungekuwa wa kwangu, lakini hauwezi kuwa wa kwangu kwa sababu siwezi kuvuka yamini. Watu waliovuka yamini na wanayekuwa maluni ni wale watu ambaye wanavunja ahadi za baba zao na mama zao, wanaitwa maluni, watu waliolaaniwa na wazazi wao. Wenda mtu anachochea watu, ndugu zake naye wapo, wanaanza kuuana kwa uchochezi. Hawajaumba mtu, ni ulaghai tu wa kwenda kuchukua tabia ya umagharibi. Mtu anakuwa kibaraka, anakuja anachochea watu, wanakufa. Hana roho aliyoumba naye. Watu wote wameumbwa na aliyekuwa juu. Tunataka kumuona na tunataka kufanyaje, lakini hatuna nafasi hiyo. Ndiye anayechukua nafsi zake na ndio anafanya mambo yote yawe anavyotaka yeye. Sasa anatokea mwenda wazimu mmoja anataka madaraka ndani ya vyama hivi, anasema piganeni, msimkubali, mnaona. Sasa nafsi ya mtu itakudai kwa mwenyewe aliyoumba. Sisi hapa tuliokuwa tumezaliwa kwenye makabila korofi, babu zetu wanadaiana nafsi huko juu. Unanielewa mpaka hapo? Kwa aliyoumba Mungu aliyoumba dunia. Kwa hivyo mtu anapojaribu kuendesha, anapohitaji utawala kwa manufaa yake yeye, akishindwa, mfano uwe kama Walipumba, uchaguzi umepita vizuri wa haki na demokrasia, alitangazia dunia. Kwa kweli uchaguzi huu ulikuwa ni wa haki na demokrasia. Wakati wa Kikwete nafikiri nakumbuka. Kwa hivyo ninavyoona mimi na nilivyofanya research mimi kwenye biashara, mimi na miaka 45 nafanya kazi na mambo mengi nayaona. Amekuja Mwinyi, hakutaka kuwa rais. Hivi Watanzania tuko wangapi? Si tuko wengi? Na mimi urais sinautaka, na mwingine si anautaka, lakini akawa rais wa Tanzania. Tumekwenda kwa amani na utulivu, akamaliza. Akaja Akaja Mkapa, hakujua watu wana bwana gombea basi bwana wewe utatufaa. Ni msukumo wa Mungu, akaongoza, akafika, akamaliza, akapumzika, akaendelea na dunia yake na Mungu wake na wenzake. Akaja Kikwete, hakujua kama atakuwa rais. Kikwete Singida ameishi akiwa mtumishi. Kwa nini alikubali kutumwa kwenye madaraka baadaye kama urais ulikuwa ana akili ya urais? Si angeamka akasema nataka kuwa rais tu. Ilikuja kutokeza ghafla akawa rais. Sasa uelewe kuwa Mungu ni wa ajabu. Mchukue Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa sasa hivi. Sio yeye. Amekuja Magufuli akaonyesha kwa njia, kwa muda mfupi, njia pana ya kuendelea, ya kuendea manini matokeo, Tanzania iweze kung'ara, iendelee kung'ara, kwa sababu imeanza kung'ara, ina miaka karibu 60 sasa. Mungu alipomaliza kuonyesha njia, Mungu akachukua roho yake. Samia hajui. Samia hajui kama atakuwa rais. Kwa sababu ili ujue kuwa utakuwa rais uwe dikteta, ufanye dikteta, na ni kitu ambacho ni laana. Akatokea jemedari wa majeshi ya Tanzania, akamsogeza nafasi ya kwako mama. Samia anashangaa kweli, lakini ndio rais aliyopangwa na Mungu. Baada ya marais wote hawa kufanya mema, kuifanyia Tanzania mema, sasa nawaletea malkia. Si wanaitwa malkia kwa lugha ya kigeni ya Kiswahili. Tukaletewa malkia wa nchi ya Tanzania. Yale yaliyokuwa yamepungua kwa Magufuli na wenzake pale, anakwenda nayo kasi, anaangalia, si yameshawekwa kwenye utaratibu, na anayeyatoa yeye na washauri wake, tunakwenda vizuri. Kwa hivyo anachokitaka Mungu kinakuwa. Anachokitaka Mungu kinakuwa. Leo Tanzania tuna malkia. Watu waandikishe kupiga kura kwa sababu ni haki ya msingi ya kupiga kura ili Tanzania iendelee kung'ara kama hivi. Tanzania inameremeta na inakwenda kwa kasi. Tuache misukosuko iliyotokea magharibi huko, kwa sababu tulikuwa tunachangiana maisha kwenye mzunguko wa kiuchumi. Haya haimhusu kiongozi aliyoko madarakani. Kama yumbo lazima katokee kidogo, kwa sababu watu wote wa huko jirani zetu kule wameshakumbwa na mkasa. Sasa watakapoandikisha wapige kura, na vyombo vya ulinzi na usalama viangalie wahuni wanayechochea nchi hii.